Jambo na karibu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo. Kumbuka tunazungumzia kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ama malezi ya ndama. Leo tunazungumzia kuhusu malezi ya ndama na hapa na Daktari Kimeli. Karibu sana bwana daktari.
Asante sana Robert.
Kumbuka pia daktari ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Bwana daktari, kwa malezi ya ndama na hasa utajuaje kwamba huyu ng'ombe sasa ameshika mimba?
Asante sana Bwana Robert, na ni nafasi mzuri hii umenipa kwa ajili ya kuongea mambo ya ufugaji wa ng'ombe, na hivi leo najua tuko kwa upande ya kulea ndama. Nataka niseme kuwa furaha ya mkulima ni kuambiwa kuwa ng'ombe wake anaitisha mbegu, lakini furaha yake kubwa zaidi ni wakati imethibitishwa kuwa ng'ombe ako na mimba. And so nataka niseme ng'ombe ama farm yeyote ambaye haishughuliki kutafuta ndama, hiyo ni as good as dead kwa lugha ya Kiingereza. Tunasema kwa ajili ya kukua shamba yako ama kukua ile hadi yako, ni muhimu uhakikishe kuwa ng'ombe wako wanapata nini? Wanapata nini? Mimba. Na kuna aina mingi ya kuthibitisha kama ng'ombe ako na mimba. Baada ya mkulima kuhakikisha kuwa ng'ombe wake alipewa mbegu, ni vizuri sana mkulima aweke records. Kwanza ni mkulima anaweza jua kama ng'ombe hakushika mimba ama imeshika, na hii huwa inatokea siku 21 baada ya kupewa mbegu.
Kipewa mbegu unahesabu siku 21.
Siku 21. Kwa kawaida kama ng'ombe hajashika mbegu ama hajashika mimba, huwa anarudia kuitisha nini?
Mbegu. Anaitisha mbegu namna gani? Kwa sababu nasema kuitisha mbegu, pengine mtu atashangaa ng'ombe anaitisha mbegu namna gani?
Najua tutaongelea siku nyingine, lakini kwa kifupi nataka nieleze mkulima kuwa kuna njia mingi ya kutaka kujua kama ng'ombe anaitisha ndume ama anaitisha mbegu. Na najua wale wakulima wamekuwa wakifanya hii ukulima kwa muda mrefu, mtajua ng'ombe utaona anatoa kelele, anarusha, ako ile tunaita restless, anaruzunguka huku na huku, anarukia wengine, na hiyo ni dalili kuwa ng'ombe anaitisha ndume. Na kitu ambaye tu ni muhimu mkulima aone ni kwamba ng'ombe wengine utaona wanatoa discharge. Actually ng'ombe wote wanatoa discharge, na iwe clear discharge katika uzazi wake, na hiyo ndio muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kuwa umeweza kuita daktari wa kuweka mbegu wakati unaofaa. Na kwa sababu leo tuko upande ya ndama, nataka niseme njia moja ya kuthibitisha kama ng'ombe ako na mimba ni moja, ni kutoitisha ndume baada ya siku 21. Ikipita siku 21 na hajaitisha, hiyo ni dalili kuwa kuna uwezekano. Lakini thibitisho sahihi ni wakati daktari anakuja kuconfirm, kuhakikisha kuwa ng'ombe ako na ndama ama hapana. Kuna teknolojia mingi ambayo inatumika kwa sasa. Moja ni ile tunaita simple, hata si technology, ambaye daktari anatumia mkono wake, anapapasa na anahakikisha anaweza feel zile tunaita ile ambayo vitu ambayo signs ambazo ng'ombe akiwa na mimba daktari anaweza jua. So daktari anatumia mkono wake. Pili, kuna technology kama ultrasound ambayo tunatumia, na najua kama mimba imeadvance kama miezi 7 8, hata mkulima ataona na macho mwenyewe. Yeah.
Kwa hivyo mkulima anaridhika kwamba ng'ombe wangu sasa amepata mbegu, anaridhika ni kujifungua. Je, ni mambo yapi ambayo unafaa kuzingatia pale, kwa sababu sasa ng'ombe amekwisha pata mimba? Ni mambo yapi ya kuzingatia pale?
Nataka niseme Robert, mwanzoni nilisema kitu muhimu kwa mkulima ni kuweka records. Ng'ombe akipewa mbegu, hakikisha umeandika tarehe. Akikonfirmiwa kuwa ako na mimba, hakikisha umecapture hiyo. Hiyo inawezesha mkulima akuwe na ile tunaita expected day ya delivery. Ng'ombe ako na siku ambaye anatarajiwa kufanya nini? Kuzaa. Na najua wale wakulima ambao wamekuwa wakifanya ukulima kwa muda, wanajua ng'ombe ni kama watu. Wote huchukua kama miezi 9 ya mimba. Na baada ya miezi 9 unatarajia ng'ombe azae. Na kama binadamu, ng'ombe anaweza zaa wiki chache ama siku chache kabla ya siku ya kutarajiwa, ama siku yenye anatarajiwa, ama apitishe kwa siku kadhaa. Mkulima anafaa kuwa anajua kuna hiyo allowance ya wiki 2 kabla na pengine wiki 2 baadaye. Lakini ikizidi hapo, ni muhimu mkulima hawe na contact na daktari kwa ajili ya ile records inaweza guide kama imepita sana, kwa sababu ikifikisha mwaka mmoja for sure hiyo si mimba, pengine itakuwa kitu kingine.
Na wanasema kwamba kuna stillbirth inaweza kuwa katika ng'ombe pia.
Yes, stillbirth ni ng'ombe kuzaa ndama kama amekufa. Na hiyo inafanyika kwa all species, kuanzia binadamu na wanyama wote. So hiyo inaweza fanyika, lakini si common sana kwa upande wa ufugaji wa ng'ombe. Si mara kadhaa nimeona, lakini iko common kwa wale wanyama ambao wanazaa zaidi ya moja.
Utakuta kama nguruwe kama anazaa watoto pengine 12, utakuta pengine watatu washakufa. So hizo ndio tunaita stillbirth. But pia inawezekana ng'ombe asikose kufikisha term. Asifikishe term namaanisha asifikishe miezi 9. Hapa katikati pengine miezi 3, miezi 4, miezi 5, miezi 6, uone anaonyesha dalili ya kuzaa kisha atoe. Hiyo tunaita kwa lugha ya Kiingereza abortion kwa ng'ombe, kwa sababu ndama ametokezea kabla hajafikisha nini hii miezi. Na najua tutaingilia hiyo wakati mwingine, kwa sababu wakulima najua wako na maswali zaidi, lakini tutajaribu tuassume kwa sasa ng'ombe amefikisha term.
Sasa hebu tueleze ni vipi mkulima anaweza kujua sasa imefika wakati wa
Kuzaa. Kando na records, nataka niseme kuna signs kadhaa ambaye ng'ombe huwa anaonyesha ya kutaka kuzaa. Kitu ya kwanza utaona ng'ombe ile uwele wake ama inaitwa ada imejaa, imekuwa kubwa, na wakati mwingine inaweza kuwa kubwa na uone sehemu yake ya tumbo kuelekea kwa upande ya ada pia unaona imefimba, ni kama imejaza maji kiasi. Ni kwa sababu hiyo uwele inakuwa kubwa mpaka ina compromise fluid flow kwa mwili. And so hiyo ni dalili moja ya kuwa ng'ombe ako karibu kufanya nini? Kuzaa. Pili, utaona ng'ombe sehemu yake ya uzazi imekuwa kubwa, imerelax. Hii ni kwa ajili ya matayarisho ya kuzaa, kwa sababu ndama ni mkubwa na sehemu yake ya uzazi lazima pia ikuwe kubwa kwa kuruhusu ndama atokezee. Na kitu nyingine utaona tumbo yake kabisa imebeba mimba kabisa, si kushiba. Mkulima asi confuse na kushiba. Hiyo ni sasa ni maturity ya pregnancy. Na pengine wakati ng'ombe ako karibu siku kabisa, utaona hata kulala kwake anaanza kulala, anaamuka, hiyo inaita restlessness. Ng'ombe hatulii, hakuli vizuri, unaona anaanza kuwa restless. Na wakati dalili ya mwisho ya kuonyesha ng'ombe sasa anaanza kuzaa ni ile inatoa maji bag, water bag, inatoa ile maji yake kutoka kwa uzazi. Hiyo ni dalili ya kwanza kuwa sasa ng'ombe ameanza kuzaa. So ni mkulima ni muhimu amonitor hiyo events ya kuzaa. Na nataka nieleze mkulima kuwa wakati ng'ombe ameonyesha dalili ya kuzaa, mpaka ametoa maji, si jukumu yako kukimbilia ng'ombe kwenda kusaidia. Ng'ombe hajaitisha usaidizi wakati huo. Ng'ombe anasaidiwa kuzaa wakati unaona ni muhimu. Otherwise ng'ombe wengi wale wako na mwili mzuri utakuta wanaweza zaa wenyewe mpaka kila kitu. So kitu muhimu ni kwamba umeshaona hiyo water bag, ni muhimu uone masaa isipite pengine masaa 3 ng'ombe awe ameonyesha dalili ya kutoa ndama.
Kidogo tu nikurudishe pale nyuma, nini hasa kinaweza kusababisha ng'ombe kufia ndani ya tumbo? Pengine mkulima anaweza shangaa nini, mbona ng'ombe wangu kila mara unakuta
Kuna mambo mengi inaweza fanya ndama akufie tumboni mwa ng'ombe, na mengi ni magonjwa. Kuna magonjwa aina mingi sitataka kutaja, na lakini pia kuna zile vitu inaweza fanyika shambani, na hii ni muhimu kwa mkulima, kwa sababu ng'ombe akiwa karibu kuzaa ni vizuri ukuwe na ile tunaita maternity yard yenye ng'ombe anaisoletiwa, anawekwa peke yake, kwa sababu usipochunga atagongwa na wenzake, ama kwa bahati mbaya ateleze kwa floor kama hii aanguke. Na wakati hiyo inafanyika utakuta ni kwamba anaweza jiumiza na ukute anaanza kuharibu ama ndama anakufa, kisha process ya kuzaa ama kutoa ile ndama ambayo imekufa inaanza kutokea. So ni muhimu mkulima akuwe mwangalifu mahali anamweka ndama huyu.
Sasa tuende moja kwa moja sasa, ng'ombe yule ndama ashazaliwa. Ni vipi sasa mkulima anafaa kumshughulikia?
So ndama ashazaliwa, na kabla ndama azaliwe, nataka nieleze mkulima kuna kitu tunaita dystocia, ugumu wa kuzaa. Ugumu wa kuzaa wakati mwingine unaweza tokea. Najua kuna wakulima wamejiendeleza vizuri na kwamba huwa wanatafuta, wako na daktari shambani mwao ama wanatafuta daktari wakati ng'ombe anazaa, lakini wengi wa wakulima wetu najua hawana daktari wakati ng'ombe anazaa, na kwa sababu kuzaa si ugonjwa, so wengine huruhusu ng'ombe azae wakiwa hapo. Lakini ukiona ng'ombe amejaribu kustruggle pengine zaidi ya masaa 12 na ndama hatoki, unaona miguu inaonekana ama kichwa inaonekana, lakini ndama hatoki, ujue kuna uwezekano ya kuwa kuna ugumu wa kuzaa. Na hiyo ndio wakati si nataka nieleze mkulima, kwa sababu nimeona makosa ikitendeka hapa. Nimeona wakulima wengine wakiona ndama hatoki, wanafunga kamba, wanafungia kwa trakta, trakta inavuruta, na wakati hiyo wanapoteza ndama na watapoteza ng'ombe. So nataka nieleze mkulima, ukiona ng'ombe ana struggle, ndama hatoki, hata mkimsaidia kuvuruta unaona ugumu, Using'ang'ane, kwa sababu kuna ile tunaita normal presentation ya ndama wakati anazaliwa. Ndama anafaa kutangulia miguu ya mbele na kichwa ifuate kutoka juu, alafu miguu ya nyuma ifuate. Wakati mwingine unaweza kuta ni miguu ya nyuma imetangulia, kichwa iko nyuma.
Kwa niulize, ukipata mahali kama hapo sasa anafanya nini? Kama
Nataka nieleze baadhi ya abnormalities pia inaweza tokea. Unaweza kuta mguu mmoja umetokea na ingine haionekani. So mkulima akijaribu kufuruta na mguu na kichwa iko upande huu, utakuta anavunja ndama mpaka anaua. So ni muhimu mkulima ajue, ama wakati mwingine unaona kichwa peke yake inatangulia. So ukiona si miguu ya mbele na ifuatane na kichwa, tafadhali wachana naye. Tafuta daktari akuja ahudumie ng'ombe huyo. So ikiwa utafaulu kupata ndama, kuna vitu tunaita vitu ya kwanza, the first things to do. Kitu muhimu, uhakikishe ndama wako anapumua, kwa sababu uhai ni kupumua. So kama ndama hapumui, ni muhimu ufanye vitu kadhaa. Na kitu muhimu utakuta kama ndama alikuwa ana struggle ama ng'ombe ame struggle kuzaa ama kutoa ndama kwa muda mrefu, utakuta mara mingi kupumua kwake imekuwa compromise na amekunywa fluids mingi kwa tumbo ya mamake. So ni vizuri ushike huyo ndama upside down na uswing, kuswing ili kumtoa fluids ambaye iko kwa mapua yake. Hiyo itasaidia ndama kufungua mapafu ili kuhakikisha kuwa anapumua. So kupumua is a very important event wakati ndama amezaliwa.
Si kwenda kumpa pumzi, kumpulizia kwa mapua.
Hiyo pumzi kuna wakati inaweza hitajika, lakini kenye najua ni muhimu ni kuhakikisha hiyo first breath. Utakutanga wakati ndama amezaliwa, anazaliwa kama lungs yake tunasema pengine imecollapse. So unataka kuipanua hiyo mapafu yake ifunguke. And so hiyo first, wengine naona huwa naona na wanamwagia maji moto, maji baridi, not moto, maji baridi, ama utakuta wengine wanaweka mahali kuna hay, na hiyo inasaidia ng'ombe ili kuprovoke ile the first reflex ya kupumua. So ni muhimu mkulima ajue hapo, kwa sababu ndama wako asipopumua, end game hiyo imeisha. So hiyo ni muhimu. Na wakati ndama amezaliwa, tunasema kuna aina mbili ya maisha ya ndama. Kuna ile the first 24 hours na the rest of the life. First 24 hours kwa ndama ni muhimu zaidi kwa ajili ya the rest of the life. So ndama ako na aina mbili ya maisha, first 24 hours na the rest of the life.
Akizaliwa mara ya kwanza tu hivi, masaa 24.
Aha. Sasa hiyo 24 hours ndio itaamua kama ataishi baadaye, na hii inaamulika na vile utakavyompa ile maziwa ya kwanza. Ile maziwa ya kwanza watu kutoka upande wa Central wanaita githana, wale watu wa Rift Valley wanaita sigitek, lakini hiyo tunaita colostrum kwa njia lugha, ile maziwa yellow, ile mzito, hiyo ndio imebeba antibodies kabisa, imebeba uzito ya maziwa na inampa ndama ile nguvu ya kupigana na magonjwa baada ya hiyo masaa 24. So ndio maana nimekuambia hiyo masaa 24 ni muhimu. And so kuhakikisha kuwa ndama amepata hiyo colostrum the first 3 hours ni muhimu. So kitu muhimu, akishazaliwa umehakikisha anapumua na uone anaweza simama, hakikisha kuwa amenyonya mamake. Na kama unaona hana reflex ya kunyonya, kamua ile colostrum na umulishe kwa chupa ile ya ndama. Hakikisha amelishwa na amekunywa. Na target huwa tunahakikisha kuwa amepata at least 2 liters in the first 6 hours. Kwa sababu ukipoteza hiyo masaa, hiyo masaa ni precious, ni golden hours. Kwa sababu kwa ndama, kwa physiology ya ndama, utumbo wake utakuta ina absorb antibodies kutoka kwa maziwa. So na hiyo ndio muhimu kabisa, haraka. So mkulima ni muhimu ajue hiyo ndio maisha muhimu. Kitu kingine mkulima anafaa kujua ni utofu wake. Wakati kandama anazaliwa, utofu wake huwa imekatika. And so ni kama kidonda. So kuna dawa kama iodine, mkulima anaweza kuwa naye shambani, amake sure amepaka, kwa sababu kitofu inaweza pata infection na ni muhimu mkulima adil na hiyo.
Acha nikukate kidogo, umesema ile maziwa ya kwanza, umesema yale ya kwanza kabisa. Na pengine pesa ile anakamua mtu mkawa mimi siwezi kunywa kama mkulima. Haiwezi kuwa manufaa kwangu.
Asante Robert, kwa sababu hii wakati tulikuwa tukiwa wadogo, sisi tulikuwa tunabishana na ndama kung'ang'ania hiyo, na utakuta mara mingi watoto wako na nguvu kuliko ndama, so wakiamua kukunywa colostrum watamalizia ndama. So nataka niseme kuwa manufaa ya colostrum kwa afya ya binadamu si haizidi manufaa ya colostrum kwa afya ya nani?
Ya ndama. So ni heri ndama apate yake, kwa sababu sisi wengine tulipata wakati tulizaliwa, hata mama yetu alitupa. So nataka niseme kuwa wakati uko na colostrum mingi, na hii hufanyika, utakuta mkulima amekamua ako na lita 10, lakini ndama wake pengine amekunywa lita ngapi? 3 ama 4. Ile lita 6 utafanyia nini? Nataka nieleze mkulima kuwa hiyo si maziwa ya kuwaste. Kuna aina mbili, kuna vitu mbili ama tatu unaweza fanya. Kitu ya kwanza, kama uko na ndama wengine unaweza wapea, ndio ile ungewapea ile nyingine uuze. Kwa sababu kama uko na ndama wenye wako na chini ya miezi 3, utakuta wanahitaji maziwa tu. So na hii colostrum hauwezi uza. So unaweza tumia colostrum kulisha ndama wengine. Pili, unaweza store hiyo colostrum. Kama uko na bahati, uko na stima, na najua serikali imefanya bidii kuconnect stima na watu wengi wako na fridge, unaweza weka kwa deep freezer, alafu uwe una thaw kila siku ukipea nini huyo ndama.
Huyo ndama.
Kama huna fridge, unaweza weka hii maziwa kwa njia ya kawaida kama vile tunaweka maziwa mala. So maziwa mala ni sawa kwa ndama. So unaweza iweka tu kwa container mzuri ikue mala, na wakati utakuwa unalisha ndama unahakikisha kuwa unachukua pengine lita 1 ya hiyo na lita 1 ya fresh, ukichanganya ukipa ndama. So si maziwa ya kuwaste na si maziwa ya kulisha binadamu. Binadamu watafaidika na maziwa ile ya white kuliko ya colostrum. Yes.
Umesema kwamba unaweza chukua hayo maziwa upatie ndama wengine.
Yes.
Yoyote tu ama lazima awe
Bora ni ndama mwenye bado anatumia maziwa, na ndio niko specific kwa wale wako na chini ya miezi 3.
naam.
Ukipea ndama wa miezi 7, hiyo ni kupoteza maziwa bana. Tuko kwa game ya ufugaji.
Nifuga.
Ni kitu unajaribu kufanya ni kureplace. Una replace ile white na hii colostrum. Kwa sababu ile white unaweza uza, lakini colostrum hauwezi uza.
Huwezi uza.
So unataka kumpa hiyo ndio upate hii ufanye nini? Uweze kuuza.
Kwa hivyo mkulima anafaa kujua maziwa hiyo ya kwanza ni specifically ni ya ndama, sio ya binadamu.
Ni ya ndama, si ya binadamu. Na nataka niseme ukiona mtu akikunywa munieleze, kwa sababu huyo tutamcategorize kama ndama. Yes.
Naam, hatua gani tena ambayo unafaa kuchukua pale pengine ndama akishazaliwa?
Kando na hiyo, ni vizuri kuhakikisha kuwa umechukua ndama huyu ukamweka kwa chumba chake. Na nataka ni kwa kipindi iliyopita nilisema ni muhimu mkulima afikirie kuwa kuna jengo ama unit muhimu ya ndama. So ndama huyu anafaa kupelekwa kwa chumba chake, na hiyo chumba inafaa kuwa iwe dry, iwe safi na iwe imewekwa beddings. Na beddings kuna aina mingi. Kuna wale wanatumia mattress ya rubber mat, kuna wale wanatumia sawdust, kuna wale wanatumia hay. Bora kukuwe na mahali comfortable kwa ajili ya huyo ndama.
Gani mzuri kabisa kati ya kutumia mattress na kutumia hay na kutumia na challenges zinakuwa pale ni zipi?
Asante Robert. Kwa ajili ya ndama naweza sema kutumia hay, hata ukiwa na mattress chini na uwekee hay juu, so long as kuna bedding soft ni muhimu. Lakini kwa Aha, asante Robert, kwa sababu ni muhimu ni clarify hapo.
Mattress ya kawaida hii ambayo unalalia kwa nyumba ama
Nisipate wakulima wamenunua mattress kutoka kwa supermarket wanaenda kuwekea ng'ombe. Kuna mattress specific special kwa ajili ya ng'ombe wetu. Lakini Robert, wakati mwingine bahati mbaya inaweza tokea. Inawezekana ng'ombe akufe wakati amezaa ndama, ama ukute hatoi hata colostrum ya kutosha. Na hapo ndio changamoto inatokea. Na ndio maana naambia mkulima ni vizuri ufanye njia ya kustore ama kuweka ile colostrum. Unaweza weka kwa fridge, so kama uko na stored colostrum unaweza tumia kwa ule ng'ombe, kwa ule ndama ambaye mamake amefanya nini? Amekufa. Ama kama hauna stored colostrum na hauna ng'ombe mwingine ambaye amezaa, mkulima usione ni kama umefika mwisho. Kuna options. Kuna hii tunaita artificial milk. Mkulima anaweza tafuta kutengeneza maziwa, kuna zenye zinauzwa dukani.
maziwa ama
Ingawaje hiyo inaweza tumika kwa wale hata ng'ombe ambaye, kwa wale ndama ambaye bado wanatumia maziwa. Na tutaongelea hiyo wakati mwingine. Lakini kuna artificial milk. Lakini ukikuta hauna hiyo artificial milk, hauna maziwa ya kawaida na hauna colostrum, mkulima ni vizuri unaweza angalia internet, kuna information, kuna vile unaweza changanya maziwa ya kununua na mayai na vitu kidogo ili kutengenezea ndama kitu ya kukula, kwa sababu utamwacha hivyo. So Robert, kwa hiyo bahati mbaya najua inaweza tokea na mkulima ni vizuri ajue. Lakini baada ya wiki moja ya kumpa maziwa hii ya colostrum, Tunaanza maisha ya kumpea maziwa sasa, maziwa ya kawaida sasa.
Maziwa ya kawaida sasa. Sasa kama amefanya graduation.
Amegraduate sasa, ametoka kwa hii maziwa ya colostrum, amekuja kwa hii maziwa ya kawaida ile mzuri.
Yale sisi unywa, yale sisi unywa.
Bas. Na hapo umesema vizuri, sisi hukunywa, kwa sababu hapo ndio nataka nieleze mkulima kuna competition hapo. Kuna maziwa ya ndama na wewe mkulima unataka ya kukunywa na unataka pesa.
Unataka pesa.
Sasa hapo ndio kazi inatokea. Na wakati nimeona wakulima wengi wanakosea hapo, kwa sababu utakuta kwa hao watatu yeye anafadhalisha apate pesa mingi, ndama hakose, hata yeye mwenyewe akose.
Makosa kwa sababu kwanza mwanzo kabisa target yako kubwa ni kwamba unataka kutengeneza pesa. Na sasa kama imefikia zamu ya kutengeneza pesa, mbona usitengeneze pesa?
Ni kweli, si makosa, lakini ni vizuri mkulima afikirie, kwa sababu huyu ndama asipopata maziwa ya kutosha, hata mwaka unaofuata ukitarajia maziwa kutoka kwake hutapata, kwa sababu atakuwa ameshika mimba. So ni muhimu mkulima ajue ni kiwango gani ndama anafaa kupata maziwa, anafaa kupata maziwa kiwango gani. Nasema the first one week ni vizuri akunywe ile anaweza, ile anaweza. Wiki ya pili sasa tunaanza kupiga hesabu. Ndama anafaa kukunywa 10% ya body weight yake. Kama ndama amezaliwa na kilo 40, 10% ya kilo 40 ni kilo ngapi? Kilo 4. So inamaanisha mkulima anafaa kumpea ndama kilo 4 ya maziwa, which is equivalent to 4 liters.
4 liters.
Kama unalisha mara mbili, unapea lita 2 asubuhi, lita 2 jioni. Kama amefika kilo 60, anafaa kupewa kilo 6. Unamaanisha unapea kilo 2, kilo 3 asubuhi, kilo 3 jioni, ama kilo 2 asubuhi, saa 7 kilo 2 na jioni. Kudepend on frequency of milking. Tunasema unalisha ndama kulingana na mara numbers ambayo unakamua ng'ombe wako. Kuna wale wanakamua mara mbili, kuna wale wanakamua mara tatu. So 10% ya maziwa ndio muhimu. So nimepata wakulima, ndama amefikisha kilo 60, anapewa kilo 1 ya maziwa asubuhi na kilo 1 ya jioni. Hata wengine wanajaribu kudanganya ndama kwa kuchanganya maji ndani. Hiyo haimsaidii. Hakikisha ndama anapata maziwa ya kutosha.
Ya kutosha. Sasa tumetoka kwenye hiyo hatua, muda umetupa kisogo, lakini nataka uzungumzie tu ile akishafika ile stage ya kuachana na maziwa na kula nyasi sasa. Ile weaning sasa. Hebu tupeleke tu, tuna dakika chache mno.
So nataka nieleze Asante. Nataka nieleze mkulima kwamba kando na kupea maziwa, ni muhimu uanze kuintroduce ile tunaita solid food kwa haraka. Kuanzia wiki ya pili, hakikisha kuna pellets ya ndama. Hiyo pellets inahakikisha imeanza inasaidia kutengeneza tumbo kwa ajili ya kukula chakula ile solid. Pili, hakikisha kuwa una make ile dry matter hay iwe inapatikana na uhakikishe kuna maji, kwa sababu hiyo ni muhimu kwa digestion. So wakati ndama anaendelea kukua, unaona tumbo yake inakuwa. Na target ya mkulima nataka niseme ni kuhakikisha kuwa umeachisha maziwa akifikisha pengine miezi 3. Kuna wengine wanaachisha na miezi 2.5 na wengine miezi 2 kama huko ng'ambo, na hiyo tunaita early weaning. Lakini kwa hapa Kenya najua watu wengi tuna work na 3 months. Lakini ukipitisha miezi 3 ukipea maziwa, ujue unaanza kwenda loss kama mkulima. So hakikisha umeanza kuintroduce hii chakula kuhakikisha kuwa by the time anafika miezi 3 anaweza kula kiwango mzuri ya chakula, ndio ukiondoa maziwa bado anaendelea kukua. Na hiyo ni muhimu sana kwa mkulima.
Kwa nini muhimu?
Ni muhimu ndio maintain ile growth. Ujue maziwa kuna protein inapea ng'ombe, kuna madini inapea ng'ombe, na kuna energy inapea ng'ombe. Kama chakula ile replacement haitakuwa inatoa sawa na maziwa, ujue ndama yako anaanza kukwama. Ndio wakati mwingine Robert, unaweza pata ndama hako na miezi 8, lakini wewe ukimwona kwa umbali utafikiri ako na miezi 2. Ni kwa sababu ya malisho.
Hajalishwa vizuri. Daktari, kipindi ni kizuri, lakini muda unazidi kutupa kisogo. Nitakupa sekunde 30 uzungumze na mkulima moja kwa moja. Kamera ndio ile pale.
Asante sana Robert. Nataka nieleze mkulima kuwa ndama ni ng'ombe wa kesho, na jinsi utakavyoshughulikia ndama huyo leo ndivyo itaamua vile atakavyokuwa wakati atapozaa. So vitu tatu muhimu: hakikisha malisho yake ni mzuri, hakikisha afya yake ni mzuri, na uhakikishe comfort na welfare yake ni mzuri mahali anaishi. Na hiyo itakuwa muhimu kuhakikisha kuwa ndama wako amekuwa kwa kiwango mzuri, kuhakikisha kuwa ameweza kuitisha mbegu akiwa na miezi 15, hakupe ndama akiwa na miaka 2 ama miezi 24. Asante sana Robert, tuonane kwa kipindi kijacho.
Asante sana bwana daktari kuja kutuelimisha kuhusiana na masuala ya ufugaji wa ng'ombe, haswa ng'ombe ambaye analeta faida ambaye ni ng'ombe wa maziwa.
Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa muda wako ambao umeweza kuwa pamoja nasi. Kumbuka nimekuwa daktari na Daktari Kimeli ambaye ameweza kutuelimisha kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Usikose kuungana nasi, nimekuwa wako Robert Mose na kutakia wakati mwema.